Mwenzetu Shaffih Dauda yeye alikuwepo kule Afrika ya Kusini na aliushuhudia mchezo huu, lakini hapa pengine anatujuza matokeo ya michezo mingine vile vile, anatazamaje? Je, matokeo haya yaliyojitokeza yalitarajiwa? Kwa sababu tumeona waliokuwa wanaongoza makundi, Simba aliongoza kundi kachezea, Mamelodi alikuwa anaongoza kundi kachezea,
Kafa goli 4. Kafa goli 2.
Mbili.
Wydad Casablanca anaongoza kundi yeye kapata sare,
Sare 1-1 na Belouizdad. Bonge moja la game.
Bonge moja ya mechi. Na mwingine nani aliongoza kundi?
Yeye alicheza na SC Alger. Wydad.
MC Alger.
MC Alger,
Belouizdad yeye alicheza na Esperance, Kafa Esperance.
Na Esperance.
Esperance kafa. Kwa hiyo wao walioongoza wamepigwa na wale walioshika nafasi ya pili. Ndio maana tukasema kushika nafasi ya pili kwenye haya group stage sio kwamba ndio uwezo kwa mdogo.
Na hata katika mitihani mtu anashika nafasi ya pili anaweza kawa wa kwanza vile vile.
Kweli inakuwa hivyo. Tumsikize mwenzetu Shaffih Dauda akitoa tathmini yake ya michezo hii minne ya hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Kusema ukweli matokeo kuna baadhi yanazifavor team, I mean kuna matokeo yanazifavor baadhi ya timu na zingine zinaonekana matokeo kama anaweza kuwa magumu hivi. Kwa mfano timu kama Wydad Casablanca wao walitoka sare ugenini, wanakwenda mechi ya pili kucheza nyumbani. Obviously wana stage chance ya kutumia vizuri uwanja wa nyumbani na kuweza kupindua matokeo na kufanya na kuweza kuingia hatua ya nusu finali. Mamelodi Sundowns wamefungwa na bingwa mtetezi mechi ya kwanza mabao 2-0. Wana nafasi nyumbani kwao na wana rekodi nzuri ya kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo range ya magoli mawili sio range kubwa, chochote kinaweza kikatokea. Esperance kapoteza ugenini na ana nafasi pia nyumbani, sio tofauti kubwa. Ambaye namuona na mlima mkubwa ni Simba aliyefungwa mabao 4-0 na Kaizer Chiefs. Kaizer wanakuja ugenini wakiwa na akiba ya magoli 4. Kwa hiyo ni mechi ambazo bado ziko open hizi mechi tatu, isipokuwa mechi ya Simba ndio inaonekana bado ngumu, ina mlima mkubwa sana kwa Simba kuweza kupindua matokeo.
Okay, Shaffih Dauda tumeona tathmini yake kwa timu zote zilizopoteza, Simba inaonekana ndo kapoteza kwa idadi kubwa ya mabao na inaonekana kama nafasi yake inakuwa finyu kwenda hatua nusu fainali, ingawa kwenye soka lolote linaweza katokea, ila tujumlishe na bahati. Ndio Kiema, kupindua matokeo.
Bahati lazima iwepo. Yaani bahati usiache nyuma.
Lakini mashabiki wanaamini.